Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha bandari ya kuchaji, ni muhimu kufahamu sababu za kufanya hivyo. Bandari ya kuchaji inaweza kuharibika kutokana na matumizi ya muda mrefu, uharibifu wa kimwili au tatizo la umeme. Hivyo, ni bora kuangalia hali ya bandari yako kabla ya kuendelea. Hatua ya moja, kufanya uchunguzi wa kwanza. Tafakari na angalia bandari yako ya kuchaji kwa makini. Je, kuna alama za uharibifu au vumbi? Jaribu kutumia chaji tofauti ili kuona kama tatizo liko kwenye bandari au chaji yenyewe. Hatua ya mbili, kununua vifaa vya kurekebisha. Unahitaji vifaa kama vile screwdriver, bandari mpya ya kuchaji na zana za kuondoa kifuniko. Hakikisha unapata bandari sahihi kwa mfano wa Lenovo IdeaPad yako. Unaweza kutembelea maduka ya vifaa vya kielektroniki au kuagiza mtandaoni. Hatua ya tatu, kuzima na kuondoa betri. Zima laptop yako na kuondoa betri ikiwa inaondolewa. Hii ni muhimu kwa usalama wako wakati wa kazi. Hatua ya nne, kuondoa kifuniko. Tumia screwdriver kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko cha chini cha laptop. Hakikisha unazihifadhi kwa usalama ili usipoteze. Hatua ya tano, kufikia bandari ya kuchaji. Baada ya kuondoa kifuniko, tafuta bandari ya kuchaji. Itakuwa imeunganishwa na motherboard. Hatua ya sita, kuondoa bandari ya kale. Tumia zana zako kuondoa bandari ya zamani. Hakikisha unafuata mwelekeo wa nyaya ili kuepuka kuharibu sehemu nyingine. Hatua ya saba, kuweka bandari mpya. Sasa chukua bandari mpya na uichome kwenye motherboard. Hakikisha inakaa vizuri na imeunganishwa kwa usahihi. Hatua ya nane, kurejea kifunika. Kurudisha kifuniko cha chini kwa kutumia screws ulizozihifadhi. Hakikisha unazifunga kwa nguvu lakini si sana ili kuepuka kuharibu kifaa. Hatua ya tisa, kuwasha na kuangalia. Sasa unaweza kuunganishia betri na kuwasha laptop yako. Jaribu bandari mpya kwa kuichomeka kwenye umeme. Ikiwa laptop inachaji ipasavyo, umekamilisha kazi yako kwa mafanikio. Hatua ya 10, huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unapata ugumu wakati wa mchakato huu, unaweza kuwasiliana na huduma za kitaalamu zinazotoa huduma ya kuchukua nyumbani. Bei kwa huduma hii hutofautiana, lakini ni njia bora ya kuhakikisha laptop yako inarudi katika hali nzuri. Hatua ya 11, hitimisho. Kumbuka, kubadilisha bandari ya kuchaji inaweza kuwa kazi rahisi ikiwa unafuata hatua hizi kwa makini. Usisite kutafuta msaada wa kitaalamu ikiwa unahisi huwezi kufanya hivyo mwenyewe. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.